Yaani roho inaniuma. Yaani mtoto 2004 anamiliki mabasi kama 7 hivi na yote kayasambaza mikoani. Kayatoa wapi? Eh? Yaani ni bora hata angekuwa ya urithi. So hata ya urithi jamani. Eh? Hata kama maisha ni hatua. Huyu alikuwa anapiga hatua, alikuwa anakimbia, au alikuwa anaruka ruka. Jamani. Hapana kwa kweli. Ngoja tufike mbinguni, ukweli utajulikana tu. Hata kama vijana tupambane hapana. Ngoja niendelee tu na kilimo. Hamna shida. Nzuri sasa hivi benki kimpango wako. CRDB wana hiyo akaunti ya Fahari Kilimo. Na hapa hivi ni mimi mwenyewe tu nikajisajili, nianze makupambana kwangu, nikuze fedha. Au nianzishe hata kikundi, nimlete hata Kimwaga. Itafaa tu. Au hata ikishindikana kuna Imbeju na kuwa hata mjasiriamali. Kwa kote kote tunapiga. Si hapana kwa kweli. Yaani mabasi 7 na kayasambaza mikoani. We. Tutakutana mbinguni tu. Ukweli utajulikana. Yaani toka mafuta yapande bei. Sasa hivi wezi hawachomwi tena na petroli. Juzi nimepishana na mmoja huko wamemkamata. Wanamlazimisha anywe sumu. Jamani, nawakumbusha muende YouTube kwenye series ya vichwa vibovu ile nimetoa. Ikija gusa pale kwenye kale kapicha ka linki ili uende kwenye akaunti yangu usubscribe. Chezea bei wewe. Hivi kumbe wana mtumishi humu? Kocha akiwa kanisani sio humu lakini. Sio mbali. Sasa ukiacha mtumishi, yule mwingine dogo fundi ni nani? Yule Starboy Okelo yule.
Halo mtani.
Mtani baba yako. Alafu ukitaka tugombane, leta stori za mpira uone.
Kaka, makasiriko ya nini ndugu yangu? Mimi nimekupigia natokea Zanzibar, uje unipokee nafika mchana.
Alafu Kimwaga hivi sulipeleka komwe lako mwenyewe huko?
Kaka, wewe ni ndugu yangu na wewe unanipokeaga siku zote nikiendaga Zanzibar. Hem, uje bana unipokee, acha mambo yako.
Kamwambie baba yako. Halo, wewe Kimwaga.
Ehe, naambia familia.
Mwenzako sijui ndo nimeanza kuwa na dalili za utajiri. Maana nina kasoda nimekanunua toka juzi. Siku ya 3 sijakanywa.
Wewe acha kujipumbaza, dalili ya umaskini hiyo.
Dalili ya umaskini.
Hapo najua huna hela kununua soda ingine, ndio maana umekaweka tu.
Ila kweli.
Tena wewe ni kapuku, sio maskini. Kwanza si unaifahamu YouTube? Search series ya vichwa vibovu, ikija bonyeza ile picha ya account, hakikisha unaenda kusubscribe. Nakuja nayo soda iweke hapo, nakuja tuinywe.
Yaani naona kuja kunywa haka kasoda.
Ita expire.
Kweli maskini wanasemaga ndo tunaangushana. Yaani maskini mwenzako kajikakamua kanunua kasoda, haweke ka budget. Na wewe unapaparukia kako unataka uje upoyange.
Si tunagawana umaskini.
Kagawane na baba yako.
Uchumi wangu unashuka familia.
Uchumi wako unashuka.
Kaka, hali mbaya.
Sasa ni bora hata wewe uchumi wako kumbe unashuka. Kumbe upo. Mimi haupo kabisa, yani sina uchumi.
Unasema kweli familia? Acha uongo, mimi najua uko mjini unaokota.
Naokota? Labda kuokota mawe.
Familia, mimi nataka nije huko mjini ndugu yangu.
Unataka uje mjini? Utapaweza?
Mimi vurugu zote kaka, sishindwi kitu.
Haya. Unaweza kujitwisha friji kichwani ukakimbia nalo usiku?
Umesema?
Unaweza kujitwisha friji kichwani ukakimbia nalo usiku?
Familia, friji kichwani?
Basi bakia huko kijijini. Maana jembe ndio jepesi sasa.
Mbona mjini pagumu sasa? Friji kichwani ndugu yangu.
Tena sikia nikwambie sasa. Ni vizuri ukabakia tu huko kijijini. Maana CRDB sasa hivi benki kimpango wako bwana. Kuna hiyo akaunti ya Fahari Kilimo. Yaani hiyo inasaidia huduma za ukuaji wa fedha wa jamii za vijijini. Sina nielewa hapo. Yaani hiyo ina support ushirika wa vikundi vya kijamii, vikundi vya wakulima, vyama vya wakulima au kikundi cha mkulima mmoja. Kwa hiyo fursa ipo huko huko ndugu yangu. Wala usisumbuke kuja huku kututia hasara mjini huku.
Inaitwa Fahari Kilimo. Unaweza kuniazima laki ndugu yangu?
Laki? Labda laki dube.
Umesema?
Nipo kwenye usafiri. Sasa hivi nafika hapa hapa Kariakoo, mtaa Likoma. Hapa logistic hapo.
Kwa hiyo sasa,
Kwa hiyo nini wewe? Tutatumia pa logistic hao hao.
Upo kwenye usafiri kweli wewe?
Yupo baba yako sasa.